Mwanamke imekuwa na ido ya simu ya mumewe kama paka na nyatia panya hivi, anasema nikiipata ile, nikiipata ile. Sasa hapa pana ndoa yenye mapenzi hapa? Wanaume wangapi simu zao wanazificha? Ikipigwa simu kama kaisahau, yeye yuko chooni, simu kaisahau chumbani kwa mke, na anajua mkewe yumo ndani, basi ikipiga aisikie chooni, wallahi anatoka uchi. Simu yangu hiyo, mume wangu tena ndo unakuja hivyo, hata hujajikosha vizuri, ala hujavaa nguo. Nipe simu yangu, nipe, nipe, nipe mwenyewe, nipe. Mkali, mkali, kwa sababu anajijua, anajielewa, ni mtu wa message na mtu wa kulongwa longewa longewa sana maneno ya watu, anapenda kuchongewa chongewa. Imekuhusu nini hiyo simu ya kazini hiyo? Sasa kama ya kazini, kwani si vibaya ati kupokea mkeo? Nasema alo, mie mkewe, mnasemaje? Kama kuna maagizo yote leteni, mume wangu yuko chooni. Lakini aije simu ya kazini hiyo, simu ya kazini, simu ya kuzini, sio simu ya kazini. Hiyo ni simu ya kuzini. Je, wanaume wangapi washaharibu mahaba? Wanawake wanawapenda waume zao, waume kazi yao kufanya mambo kama hayo. Itapatikana wapi ndoa yenye mahaba? Hata ukienda hospitalini wanawake wengi wanalazwa, wanalazwa kwa mengi, nyewe hamjui. Wodi za wanawake unawakuta wanawake wengi. Wanaume sana tukilazwa hatulazwi kwa mapenzi, kwa sababu watu mapuuza si. Sisi tukilazwa tunalazwa kwa ajali, labda kakatika mguu mtu kaanguka na Honda, lakini wala umsikii daktari akasema huyu na wasiwasi, ana pressure, pengine kapata mshtuko huyu. Jana dume likipata mshtuko limeibiwa pesa. Itokezee mtu ana mapenzi ya mahaba afe mkewe, ndio unasikia marehemu mke wangu, marehemu mke wangu. Jua huyu hapa kidogo palikuwa pana.